This is the journey.
No, no, no.
Nothing will kill you.
Yaliyopita katika Katambuga.
Hili ni jaribio letu la kwanza katika safari yetu ya Amboni ya kuhakikisha ama kuona kama njia inakwenda Mombasa ama haiendi. So hii ndio njia ambayo inaaminika inakwenda Mombasa. So hii ndio njia ambayo inaaminika inakwenda Mombasa, lakini iko blocked. Lakini ukiangalia ni kwamba huu mwamba na huu mwamba vinasogeleana katikati, na katika kuprove hilo unaweza ukaona hapa palikuwa pana uwazi, hii ilikuwa kuna nafasi hapa, na hii miamba inazidi kusogeleana. Sijui hii inaitwaje kisayansi, lakini hii ni miamba inasogeleana hapa kote. Ukiangalia kwa hapa ndani kote huku ni kulikuwa kuna nafasi kabisa. Hii miamba inazidi kubana, so pengine ilikuwepo njia, lakini sasa hivi iko blocked. It means hakuna tena njia ya kwenda Mombasa. Hapo juu hapo hamna kitu kweli.
Nataka niulize kwa namna kanjia.
Let me see.
Nataka mshike.
Haya jamani, tutaonana Mombasa. Okay, huku kuna njia lakini ni nyembamba sana na inazidi kujifinya, lakini inaonekana njia na kunaonekana kama kuna uchochoro umeenda mbali sana.
Hii njia si hai tena.
Valentino vipi? Tutakuwa mwisho eh? Eh, ushafika.
He's coming down, ninja!
Kweli kuna makomando.
Eh, niko hapa bwana, niko na
Safi sana, safi sana. Good idea.
You're done, Boke.
Umefika?
Amefika. Makofi kwake tafadhali.
No.
Yeah, good.
Wanasonga mbele kutazama zaidi, lakini kwanza tupumzike.
Kwanza tupumue. Mimi nitaomba kidogo niwaache hapa.
Kitundu hakungoja eneo moja. Anajikuta kusogea mbele zaidi. Kisha anafuatwa na Festo nyuma. Udadisi.
Jonathan pamoja na Festo na one cameraman walikuwa wameondoka.
Sasa tunasema twende mbele kidogo, labda tunaweza tukaona kitu fulani. Tukifika tunasema twende tena mbele kidogo, tunaweza tukaona kitu fulani. Na yale mapango yanapoteza sana kwa sababu njia ziko nyingi.
Wanasonga kutazama uumbaji wa asili wa eneo hili. Ni ajabu.
Hapo tulipoingia mapango imebana sana, ndio sehemu ambapo mzungu alipotea. Ni sehemu imebana, na ukiangalia miamba inakuwa kwa haraka sana. Hata ukiangalia kuna sehemu ukiangalia pingili pingili zinaonyesha miamba inabanana sana. Na huku ukiangalia ni sehemu ambayo watu hawajafika. Lakini kwa sasa hivi mimi nataka niangalie huku mbele nione kuna nini ambako sehemu watu hawajafika kabisa. Then I want to find out what is it out there.
Lakini kweli kuna tisha.
Are you scared or what? Oh, good. Twende.
Wanazidi kutokomea ndani. Nini kinawavutia?
Kwa nini hatukutani na nyoka? Hatukuti nyoka kwa sababu ukitembea nyoka yuko chini, so wana feel vile vishindo, so wanawahi kujificha kabla hujawaona.
Naona.
Kuna viashiria vya uhai hapa, lakini pako kimya sana.
Tulienda, tukaenda, tukaenda, tukakutana na sehemu tukakuta mifupa.
Hapa kuna possibility kubwa yakawa ni makazi ya chatu. Kwa sababu ya mifupa, you can see hapa, huu ni mfupa ambao umetapikwa labda. Umeona, huu ni mfupa una muda mrefu ndio, na kuna mfupa mwingine hapa unaweza ukauona huu wa kiumbe fulani. Si ni kiumbe gani?
Kama popo.
Kama popo.
Mimi Uonje kwa sababu utajua ladha ya nini.
Eh? Sijai kula popo, sasa sijui itakuwa ladha ya nini. Lakini huu ni mfupa. Pembeni hapa pia kuna mifupa mingi mingi. So pengine hapa inaweza ikawa ni makazi ya chatu ambaye anameza popo anakuja kukaa hapo. Pengine nikienda huko mbele naweza nikakutana naye. Okay. Here you can see these are jaws. Haya ni ili jino la mbele, inaonekana huyu ni popo.
Popo na
haya ni popo. Unajua kwa sababu gani ni popo? Kwa sababu ni meno yake ni mashine hayo yanatafuna. Let's go and see the edge.
Torch ngoja niweke hapa, sehemu fulani ambayo itatumulikia hata tukiwa mbali.
Get this here. Okay. There's another thing interesting here. Okay, ukitazama hapo kuna mifupa mingi sana na inaonekana ndo sehemu ambayo nyoka anakuwa anatemea zile, anatema ile mifupa. Okay, so hiyo ni jaws nyingine. Hapa zipo nyingi sana sehemu hii ya huku. Kuna mtu anatafuna? Do you feel anything? Yes. Lakini begi
ya unavyokupa nini?
Kwa hiyo tukawa tunatamani sana twende mpaka tuone mwisho tutakutana na nini.
Unaona hii chupa? Mbona hii ni sehemu ngumu sana watu kufika, alafu kuna chupa wai? Kama kamimba nyingi. Pananuka. Pananuka sana mwanangu. Pana mifupa mingi. Hapa inaonekana kama ni sehemu ambayo hakuna mtu anafika. It's very hard for people to get here. It's very hard. Na lakini kuna chupa. You gonna get lost.
So kwa bahati mbaya tumeenda tumeenda tukafika sehemu ambayo ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Tochi ni kama zikawa hazifanyi kazi.
Kitu cha ajabu kinazuka hapa. Tochi haziwaki wakipiga hatua moja mbele.
No, hebu yako.
Bosha nani?
Serious? Yeah. Mzima.
Tuone.
Eh? No. Sweet. Yeah, na nini? Check battery vizuri. Zimeisha au nini?
Ah.
Eh?
Hebu jaribu kutoa hizo betri zako. Toa zirudisha kuweka tena.
Hamna kitu.
Ah, betri imedondoka.
Eh? Fuck. Niona? Eh? Sikia. Ngoja, sikia. Achana na turudi. Sikia, nasikia kama kuna kitu kinakuja. Serious, turudi. Ngoja, tuondoke.
Ah, fuck. Nini?
Gonga. Ah, fuck.
Sikia, njoo, njoo. Nishike mkono, nishike mkono
Eh? No, just go, just go, just go. Twende, twende, twende. Twende, twende. Pasta, twende. Nani first of all? First, fuck.
Oh.
Sikia, twende huko. No, Peter.
Jona, Jona, ngoja.
Eh?
Wait, wait. Oya mwanangu.
Na cameraman naye alikuwa amepanic kwa sababu alikuwa anaona giza, haoni kitu chochote.
Kikiwa kiza, pasipo kuona mbele, tafaruku inatanda.
No, sikia, wewe nani? Twende,
Panic, sawa.
Mabishano.
Ngoja basi.
Ngojeni kwanza. Sovuni kwanza na ni swala la tochi, alafu ndo nanili.
Njia ni hii huku. Ah, sikia Mike wewe.
Tutafute njia ya kuondoka. Maana mimi sioni kitu kabisa.
No, mimi nahisi kuna kitu kinasogea. Mimi nahisi kuna kitu kinasogea.
Sikia, Jona kelele, nyamaza.
Nani? Nini sasa tunyamaze nini? Twende Festo, twende. Come on. Twende bwana, twende sikia.
Ah, mwanangu tochi.
Huku Festo. Ni ndo ni huku njia.
Sasa hapa sema tulikuwa kuna sehemu ya kusimama hapo.
No.
Wanagawana uelekeo bila kufahamu.
Ni huku, serious ni huku. Festo, Festo ni huku.
Oya Michael, hebu sikia, mulika na kamera, mulika na kamera.
Oya cameraman, sikia, pita huku. Ni huku, Festo. Njia ni huku.
Mimi sioni kitu mnajua.
Mulika na kamera. Si mwanga hapo wa kamera inawaka.
Mwanga wa kamera huwezi kuona na Festo, njia ni huku.
Sasa tutafanyaje?
Yeah. Sikia.
Tulia sasa, wewe umeshaumia Jona.
No. Twende, oya, sikia. Kuna kitu kinanigusa. Sikia, oya.
What?
Aya,
Kifuatacho
Na nani na Festo, where are they? Tunafanyaje sasa?
Tuliachana nao kwenye Kilimanjaro. Kilimanjaro ndo walipanda, so we don't know where they are.
Hawajaenda kwenye shimo kweli?
Lakini hakuna risk yoyote ambayo inaweza ikawapata.
Of course ni kwamba ni kama vile walivyopotea na lengo la kusema kwamba tungojane sehemu moja lilikuwa kama hivi. Nitajua nianzie wapi kwa ajili ya kumaliza mpaka nikamaliza, mtapofika sijawaona ndo nitaja na taarifa za kueleweka.
Kwa upande wangu mimi sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu I know Jonathan ni mtundu sana and what I know kwamba akiondoka lazima arudi.
upande wa pili, maswali yanaibuka. Wapo wapi Jonathan na Festo?
Tunafanyaje sasa?
Tuliachana nao kwenye Kilimanjaro. Kilimanjaro ndo walipanda, so we don't know where they are.
Hawajaenda kwenye shimo kweli?
Oh, pale hawajafika.
Unajua kuna sehemu nimeona kuna njia
Mule kwenye shimo. Hawashindwi wale.
Kuna sehemu kuna kwenye mizizi hatukukwenda kwa sababu ile ilikuwa ni mizizi tu kule.
kwenye Kilimanjaro nimeona,
Umeelewa? Kule hatukufika. Kule upande wa shimo. Kuna kwenye mizizi kule, kwenda atakuwa mpita kule, lakini kama mpita kule labda wapande kwenye ile mizizi na kuelekea juu.
lakini hakuna risk yoyote ambayo inaweza ikawapata.
Of course ni kwamba ni kama vile walivyopotea na lengo la kusema kwamba tungojane sehemu moja lilikuwa kama hivi, kwamba wengine kama hivyo wako huko hatujui wako wapi, na wao pia wanatuwaza sisi. Kwa hivyo cha msingi labda mimi nifanye kitu kimoja cha kueleweka. Niende ndani, sawa?
Yeah.
Nipite kote, afu nitakuja na jibu.
Okay, basi ngoja si tuwasubiri.
Au wewe unapita huku unaita.
Yes. Ano, mimi kwa sababu place zote nazijua. Nitajua nianzie wapi kwa ajili ya kumaliza mpaka nikamaliza, mtapofika sijawaona ndo nitaja na taarifa za kueleweka.
Yani
Kwa hivyo nitaomba mnisubiri.
Lakini in case utataka kuwaita kuna Jonathan and Festo.
Okay. Kitundu.
Zima hiyo
Wamepoteana.
Oya, nani huyo? Nani? Festo, tafuta begi. Festo. Thanks God. Ni mwanangu hichi kitu chako.
Baada ya purukushani, Festo anajipata akiwa na cameraman tu. Kitundu yuko wapi?
Tochi yangu ikawaka, nikaanza kutafuta begi kwa sababu kuna sehemu niliacha begi, lakini kuna lile giza tulivyokuwa tunaenda na ile haraka haraka sikuliona. Kwa hiyo nilipowasha begi nikamulika hivi nikaona begi langu liko sehemu fulani. Kwa bahati sasa ile nasema nirudi nikalivute, najaribu tu hivi kulivuta, nashangaa mtu kalivuta.
Toka, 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 toka. Festo toka. Sogea huko. Nini hicho? Mulika, mulika, mulika. Jonathan. Jonathan. Msaidie, msaidie, msaidie.
Jaribu kuwasha tochi yako, jaribu kuwasha tochi.
Tochi.
Inawaka. Wenzetu.
Nani faster? Nimeanza kuogopa. Nani faster tuondoke?
What happened? Na nini?
Nini kimetokea pale?
I don't know, man.
Oya, nani Michael? Kamera yako ilikuwa inarekodi?
Yaani nilikuwa na rekodi ndio, lakini nikashangaa tu ghafla imekata na nilikuwa na rekodi.
Hebu cheki. Mulika kule mbele.
Ngoja tu preview tuone nini kilitokea.
Nimeenda kule, unasikia? Usi preview kwanza, unasikia? Nimeenda kule. Nikaa sioni njia yani. Nikaona shimo linaenda chini zaidi. So nikaamua kurudi.
Shida pale hadi wewe ulikuwa umechanganya njia ambayo tunaenda nayo sio hiyo.
Mimi nilikuwa sijui sasa giza.
Sikia.
Tatizo Jonathan huo waga mbishi sana.
Turudini, twendeni. No, turudini, turudini Michael.
Poa, twende.
Sikia, twende zima kamera, twende, twende, zima kamera twende. Sisi. Achana sio kule kule.
It's not kama tulivyopitia. I'm excited kuona hilo pango la Fatuma.
This is the journey.
Go, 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 go. No, no, guys, no.
Baada ya masahibu yote na majanga, hatimaye wanaungana na wenzao salama salmini.
Atafute njia. Sawa.
Mimi nilikuwa nishajua kwamba huenda kwa sababu mmefika kwenye mizizi kwa. Si ndio?
Mbele tukapanda juu.
Mmefika mkakuta kuna place haijafika mbali. Mkarudi. Sasa mimi kwa nilivyoona direction nikajua mtakuwa mmefeda. Mmepanda na nini? Na mizizi. Kwa sababu ukishatoka na mizizi ina maana ukifanikiwa unatokea juu. Kwa hivyo mimi nilichofikiria ni kwamba kama tusingewaona tuendelee, halafu tutasikia tu fununu huku huku. Kwa sababu na nyinyi mlikuwa kama mlikuwa mmetoka tujaribu kuwapigia simu kwamba mko wapi.
Bahati mbaya sasa hatuna simu. Ila sisi tumefuata nani mwanga. Kuna sehemu tulikuta kuna upenyo.
Yes.
Kupanda hapo kuna tukatokea kule nyuma.
Ah, okay.
Machakachaka.
Alafu mkarudi. Basi sawa. Mimi naona tuelekee Fatuma sasa eh.
Fatuma nilikuwa nimetamani kuingia. Nilipofika tu step ambazo ilikuwa si nyingi sana.
Ukiwa mlangoni kwenye pango la Fatuma unataka kuingia, kuna hisia zinakushika.
Mguu huu ni uelekeo wa pango la Fatuma sasa. Pango hili ni tishio.
Mara mbili mbili.
Kadri nilipokuwa nakaribia kuingia kwenye pango la Fatuma, moyo wangu ulikuwa unaenda mbio sana.
Hii ni nyumba ya mizimu.
Na hisia hizi zinatokana na zile stori ulizozisikia kwa watu kwamba hili pango ni kwa ajili ya hivi hivi vitu, umeona. Lakini once nilipoingia ndani,
Mahala hapa ndio watu wa kawaida hawaingii, bali waganga ama wale wenye nia ya kufanya ibada za kiimani.
Nikaingia. Diana hakuweza kuendelea, karudi.
Sikuweza kuingia. Kwa upande wangu mimi nilishindwa.
Ndani kabisa kwenye kiza kinene, miili inawasisimka. Kuna harufu kali sana ya vinyesi vya popo, mchanganyiko wa harufu ya mizoga ya wanyama waliofanyiwa kafara.
Yo guys, yeah. Kuna bakuli hapa.
Na michungu.
Ili gazeti itakuwa na kitu gani?
Hebu tulia we Valentino. Unagusa vitu umevikuta, unavigusa vya nini?
Lakini gazeti ni kitu gani jamani?
Eh?
Gazeti.
Chukua, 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 chukua.
Acha usishike vitu ambavyo umevikuta.
Imeandika mpo mwana sport sijui.
Mpo.
Mimi naomba moja sana.
So huku ndo kwenye huku ndo ambako ndo kwenye mzimu mwenyewe wa Fatuma.
Lingeni Tena usiongee taratibu.
Nisiongee kwa
Ehe, yani kwamba usiongee taratibu sio kupapasa. Lakini nataka nyote mshuhudie kama huku ndo kwenye mzimu wa Fatuma.
Ndo ambako watu hawafiki.
Huku watu hawafiki, lakini wanaenda wale wenyewe katika kwenda kuomba zile taratibu zao. Tuko vizuri eh? Kwamba mpaka mtu kafika kujua ni mtu ambaye anajua mnakuja huku na mtu wake kama mganga kama hivyo.
Yaani uwe vizuri, si ndio?
Uwe vizuri.
Sawa, twende.
Si ndo kilingeni. Hizi dawa za watu, umeona? Njoni sasa.
Kwenye mzimu wenyewe wa Fatuma, si ndio?
Huku wakisonga, ghafla wanaona kitu cha kustaajabisha.
Kuna sehemu tulifika tukakuta kama mtu amefungwa fungwa na shuka jeupe amelazwa.
Guys,
kuna mtu kalala.
Mfano wa mwili wa binadamu uliolazwa na kufunikwa kwa vazi jeupe mfano wa sanda. Hali hii inaamsha hisia za Nancy na kuanza kukimbia.
No, nani anapiga kelele?
Ndo kilinge cha wenyewe hichi.
Kwa Kitundu ni tofauti. Anatuliza kila mmoja ili wasonge waone zaidi.
Don't go anywhere. Stay here.
John.
Na ile ilikuwa ni sanda. Kamwekea damu. Tulipofika hapa tulikuta ile damu ilikuwa ni mbichi kabisa, kwamba ni kitendo ambacho kijafanyika muda mrefu.
Haya ni mambo yao ya makafara.
Sijui kwenye ile sanda kilikuwa kimefungwa kitu gani, lakini tuliona mfano kama mtu amelala na amefungilizwa kama sanda. Unahisi inaweza kuwa kitu gani?
Hii.
Yeah.
Tulifanikiwa kuingia kwenye kile kilinge. Mimi sikutaka kushika kitu chochote.
Umeona kioo cha watu?
Yes.
Kwamba hapo ina maana kwa nani zao sisi rekodi zetu zitakuwa ziko hapo, si ndio maana yake? Ila mimi ninashauri kitu.
Kuna sanduku pale.
Kuna masanduku sasa.
Yo guys, come, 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 come. Why are you staying back, man? Come on. Yo guys, kuna masanduku mengi sana.
Wingi wa vitu visivyo vya kawaida ni viashirio tosha kuwa hapa sio mahala pa kuendelea kuwepo. Kuna mengi mno. Lakini sasa hebu tuone ndani ya hizi sanduku.
Haya masanduku unaweza kufungua humo, ukutana vitu vya tofauti tukawa tumechokoza.
Acheni.
No, let's just see. Fungua baba.
Au mbishi. Okay, try to.
Niliona masanduku mengi sana na nikawa na shauku ya kuona ndani ya yale masanduku kuna nini. Nilijaribu kuwa convince wenzangu kuweza kutazama ndani ya yale masanduku kwenye ile pango la Fatuma, yale masanduku yalikuwa yana kitu gani ndani, lakini kila mtu alikuwa anaogopa. You don't want to see inside this box? Eh?
Yes,
We like to see, but unajua.
Festo? Yes. Hutaki kujaribu kuona ndani ya sanduku kuna nini?
Haya mambongo hayo.
Eh?
Hayo ni mambo ya watu.
Haya mambongo bwana. Tushauriane jamani, tuachane na hayo mambongwa. Aidha tuendelee na mambo yetu.
Kifuatacho
wa mtu na huyu kachukua Kachukua mume wa mtu.
mke wa mtu ya.
Kitu kama jini hivi. Jini? Yes.
Simon.
Eh? Jini. Guys, picha ya familia bwana. Da.
Pandia.
Wow. Okay, humu ndani kuna viroba na mabox.
Hayo maboksi ambayo yana nini ndani?
Man, nilikwambia unataka kuona and then ukasema hutaki kuona and then sasa unauliza kuna nini.
Sitaki kuona, nataka tu
Funiko rudishie Jonathan.
Tuende tukazione zile picha.
We need to see the picture.
Yeah. Come this way, come this way.
Tulipita mule ndani kuna tisha sana. Zile njia zinatisha, ile giza na vitu ambavyo vipo mule, picha zile za watu, vyungu, mapembe, nini, inatisha sana.
Zile njia zilikuwa ni ndogo sana, tulichafuka. Mimi binafsi nilichafuka sana.
Japo kunaonekana kumejaa vitu vingi sana na kuashiria pengine kuna shughuli nyingi hufanyika humu, lakini hakuna hata mtu mmoja kila kona ya pango hili. Ni ajabu.
Kitu kama jini hivi. Jini? Yes.
Simon.
Eh? Jini.
Kwa sababu gani? Umeona hizi zina shanga. Kwa ni mti kama mfano, umeona kuna baadhi ya watu wanatembea na vijiti vyao. Kwa mtu labda huenda ndio lilikuwa zindiko lake Ama silaha.
ama silaha. Twende huko.
Huko unaona ni
kuna njia ambayo tulipita, hiyo ilikuwa ni ajabu sana. Tumekwenda sisi tulikuwa tunaamini tutaingia ndani, tukaja tukatokea pale pale kwenye ule mlango ambao tuliingilia, ila kwa pembeni kidogo.
Tulikuwa tunaenda mbele lakini
tukajikuta tumerudi nyuma.
Tumetokea pale pale tulipoingilia. Lakini Kwenye kamlango kingine.
tulipoingilia ni hapo juu. Kwa hiyo tunarudi tena tuone.
Tunaweza. Okay, let's go.
Twende.
Na viporo tumebakiza pale document.
This is underwear. Lakini mimi mwenyewe sikuwahi kufika pale kabisa. Simeelewa vizuri brother.
Leo umefika.
Leo nimefika.
Kuna njia? I don't know. Find out. Guys, picha ya familia bwana. Da.
Alafu mtoto, mama,
yeah.
Watoto wawili.
Oh man, so sad. Na Mungu unaona?
Kitundu. Will you wish to pass here?
I will pass anywhere, bro.
Okay.
Ngoja nije.
Come, we want to go together.
Hapo.
No way. You can pass in.
Jaribu kwenda.
Hey.
Wewe unafanya nini huko?
Kwa njia ni hiyo.
Naomba
Pita huku. Inaogopesha lakini inatia hamasa kusogea mbele zaidi. Hapa ni kama mwisho wa kama tambarare, lakini njia inazidi kwenda chini zaidi. Hapo ni shimo ambayo ni kubwa, inaonyesha njia imekwenda chini zaidi. Hapana, ni hapo. Ni njia imekwenda chini zaidi. Sasa unataka kujaribu kwenda?
Festo unazoea mwanga.
Eh?
Tundu.
Listen, mimi ningeshauri kitu.
Yes.
I have idea.
Yeah.
Turudi pale tulipopandia.
Wow.
Then tukaangalie wewe nyingine, kwa sababu unaweza ukashuka chini ukakutana na ile wewe tulipotoka pale.
No. Kwa nini? Njia imeishia hapa.
Mshia hapa.
Kuna njia naona kama inaenda.
Mshia hapa. Kwa nini?
Okay, njia imeishia hapa.
Sehemu nyingine ambayo tulienda ilikuwa ni ule mlango wa 7 ambao ile bibi alisema yeye hatadiriki kuingia.
Na ni mama wa miaka 85, amesema yeye sio mjinga kuacha shughuli zake kwenda kugeuka kuwa jiwe.
Wanarejea wakiwa salama. Sasa ni muda wa kwenda pango namba 7. Pango hatari pengine kuliko yote. Ndio pango waliloonywa na ndio pango ambalo mzungu aligeuka kuwa jiwe.
Pango namba 7. Actually ni pango ambalo hata wenyeji wa hapa hawaingii. Wakongwe tumetoka kuongea na yule mama pale, anakuambia yeye hawezi kuingia, yeye sio mjinga ingie kwenye pango kama hili. Si mzee gani ambaye alikuwepo hapa, sio kama mganga wa muda mrefu, lakini pia hakuweza kuingia kwenye hili pango. Kwa hiyo ni pango ambalo inaogopewa. And I'm not sure kama naingia, but maybe naweza nikaingia.
Nilipofika mpaka mlangoni nikawa naogopa. So first like twende, wenzetu wanatuacha hapo, hutakiwi kubaki nyuma. Okay, nikapiga step zingine tena, nikakuta sasa wanaangalia sehemu ambayo imebomoka.
Haya mawe yanaonekana yanaporomoka kutoka juu. Unavyoyaona hapa, ilikuwa ni jiwe ambayo ilikuwa imefunika hapo, ndo hizi za chini hizi.
Humu hakuna vitu vingi, pana nafasi, hewa nyepesi na ubaridi zaidi. Ni tofauti kabisa na madhanio ya wengi. Hakuna viashirio vyovyote vya mawe yenye mfano wowote wa binadamu.
So tukaenda mbele, nimefanikiwa kufika mpaka mwisho wa ile pango, and kitu ambacho kilikuwa tu kinatisha ni kwamba ile pango haliingiwi na watu mara nyingi. Kwa hiyo udongo wake unatitia chini.
Ni uvumi ambao umevumishwa kwa miaka mingi sana ambayo imewafanya watu kwamba huku ameingia mzungu na mke wake na mfanyakazi na mbwa, and then wakageuka mawe, na mimi sijaona mawe yoyote.
Yeah, watu wakabaki kubaki hivyo hivyo.
Labda kama ni magic sasa inaendelea kufanyika magic, sisi hatuoni kitu. Lakini hakuna kitu chochote, na hizi pango zinaweza zikatumika kwa ajili ya utalii ama kwa shughuli zingine zozote, sababu huku sisi tumefika na hatujapotea na hatujageuka mawe.
Zingine za yeah.
Naona mambo mengi yalikuwa ni uvumi sana.
Stori zile za mapokeo ambazo zimekuwa zikiendelea kusikilizwa na zikiendelea kupitishwa kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Mimi nikikwambia wewe kitu, wewe unakibeba, unakiongezea chumvi, unamwambia mwingine na mwingine anakibeba hivyo anakieneza. Huwezi kukuta hata siku moja mtu anakwambia mimi niliingia kwenye pango nikakutana na nyoka amesimama mkubwa, au nikakutana na jini Fatuma. Hakuna. Zote story utazisikia kwamba mimi kuna mtu fulani alikutana na nyoka, na yule ukikutana na mtu mwingine atakwambia mtu fulani aliingia akakutana na hivi na hivi.
Watu wajifunze, wanatakiwa wajifunze kitu kimoja. Usiamini kitu ambacho hujakithibitisha. Hakikisha unathibitisha kitu ambacho unaambiwa ndipo uamini.
Ni imani yako. Kama unaamini uchawi, yes. Kama huamini katika uchawi, yes.
Katika chemba leo,
Ni kama tumekuwa hatuelewani kidogo na tumekuwa kama na tunachanganyana kwa sababu ya Nancy na Boke. Mara kwanza alihisi kama mimi na Boke tuko wote, ingawa haikuwa serious. Tushakuwa karibu of course, lakini sidhani kama Boke ashaikuwa na interest na mimi, sidhani. Lakini kuna kipindi fulani Morogoro nakumbuka tulikuwa tuko karibu sana, na nahisi John alifikiri kama mimi na Boke tunaweza tukawa tuna kitu, labda tukawa wapenzi au kitu kama hicho, lakini hapana.
Mimi nilikuwa nikimfikiria Nancy. Kiukweli sijawahi kumfikiria Boke. Hata tumefika Morningside, sometimes I was seeing her.
I don't know kama yeye alikuwa akiniona mimi, lakini mimi nilikuwa nikimuona yeye Nancy. Lakini alikuwa yuko complicated sana. She was very complicated because sometimes nakaa na Nancy naongea naye. I didn't think if you're serious, but if you want me, do something to win me. Sijui nifanye nini ili nimuwin. Yeye ndo amenipa huo mtihani kwamba nifanye kitu nimuwin yeye. Unaona? Lakini sasa I know myself, I'm not that smart to do something to win love, to win her. Unaniambia nifanye kitu kukuwin, ni mtihani ambao mimi kiukweli sioni kama naweza nikaushinda.
Mimi namjua Jona na najua ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye anakuwa iko real sana kwenye haya mambo ya kuwa na mtu. Anakuwa ni mkweli. Sasa mimi ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote anakuwa anafanya, mara nyingi huwa tunashirikishana. Bana, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Na mara nyingi Jonathan anakuwa yuko real. Sio mtu wa kuchezea wanawake, sio mtu wa mambo mengi kama hivyo.
Unajua, once Jonathan alikuja akaniuliza kwamba I have this issue kwamba Boke tayari ameniomba nimpende and I like Nancy. Like I can do anything with Nancy. We can go travel around the world, we can do crazy stuff and all of that, blah, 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 blah. And he was like, what do you think? Mimi for nilichomwambia nikaambia Boke, she's a good girl. Yes, she is a good girl. She is a good girl. Lakini I just nilitaka yeye afuate moyo wake. So kwamba that's all I wanted. Him being with her and complaining that, I don't know, I like Nancy, oh, la, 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 la. But at the end of the time, Boke, she's a good girl. Anajituma, anapika, yes, mkimya sana. You'll never know what's going on with her. Yani, it's very hard to notice kwamba huyu dada saizi anafikiria nini. Yani
Jonathan itokea tu tukawa wapenzi. Mimi kiukweli nilimpenda na mpaka sasa hivi nampenda. Natamani niendelee kumpenda na nahisi nitampenda, sijui, lakini yeye kutoka moyoni mwake. Ananijali, sio kwamba ananijali, sio kwa nini, labda mfano nikimwambia nimechoka, naomba unisaidie kitu fulani hivyo, tofauti na watu wengine. Labda hata kabla sijamwambia anaweza akaniuliza umekula Boke, umeshiba? Akiniona niko katika hali ambayo labda yeye amezoea kuniona niko hivi, ananiuliza na matatizo gani. Amekuwa ni mtu wa karibu sana kwangu. Nimekuwa mtu wa kumuelezea kile ninachojifeel kwamba sitaki hiki, yani sijafurahishwa na hiki, tofauti na watu wengine kwa sababu ya ule ukaribu. Amekuwa karibu sana na mimi. Kwa hiyo amenipa ule free wa kumwambia kile ninachojisikia. But kwenye mahusiano yetu kumekuwa kuna vitu ambavyo sio vizuri, havifurahishi. Kuna kipindi vinaniumiza mpaka inafikia hatua nalia, na vinaniumiza kweli kutoka moyoni, naumia sana sana. Naumia kwa sababu before sijawa na mahusiano na oh my God, na Jonathan, aliniambia kwamba alikuwa anajua na Nancy muda mrefu, lakini sio kimapenzi, like washikaji. Na siku ya pili ambayo tulifanya meeting aliniambia kwamba walishawahi kukiss. Aliniambia kwamba siku tulikiss sana sana, lakini sijawahi kufikiria kuwa na mahusiano na Nancy, sijawahi kuwa na feeling na Nancy, ilitokea tu tukakiss.
Usikose wiki hii katika Katambuga.
watu wa pale mpaka watakapopoteza uhai wao.
Watu wote walikuwa wanakaa kwenye kisiwa.
Hichi ni kisiwa ambacho watu walikuwa wanaishi,
Na ilipofika mwaka 84 watu wote wakaamua kukikimbia kile kisiwa,
watu wakaondoka wote kwa pamoja.
na haijulikani ni kwa nini walikimbia.
Mama we, we mama we, Katambuga, wana wale, Katambuga, yeah, mama we, we mama we, Katambuga, wana wale, Katambuga, wapoke watoto wana ndoto, damu ya moto, waonyeshe kesho, usiwafiche.